So hapa hivi tayari nimefungua Blender. Kuna kitu muhimu sana ninakwenda kufundisha sasa hivi. Ukipress F4, F4 afu ukaja hapa kwenye preference hapa, njoo mpaka hapa kwenye navigation hapa, alafu hakikisha hii hapa orbit around selection ipo on namna hiyo, ili ukiwa unafanya rotation uwe una rotate around the object. Kwa mfano sasa hivi ni ipo off namna hiyo, labda nikikuonyesha tu maana yake ni nini. So labda hapa nina box na hapa nina box and then hapa nina box na hapa nina box, labda tuseme lipo hapa mbalimbali. Ile box likiwa selected namna hiyo, nikitaka nilizungushe, unaweza kuona Blender inazunguka, yani inazunguka kama dunia ya Blender kiujumla. So nikizungushia huku, maana yake kama hilo box nataka liwe katikati ndio nilifanyia kazi, maana yake nitalirudisha hapo katikati. Nikienda hivi lazima tena nitalirudisha. So ni tofauti na utakaposema orbit around selection iwe on namna hiyo. Utakapo rotate uta rotate pale ambapo katika kile kitu ulichokichagua namna hiyo. So inaleta maisha yawe rahisi zaidi. Vile vile namna ya kuzoom. Sasa hivi tuna zoom, Blender ina zoom kiujumla, ina zoom katika dunia yake hiyo. Ni muhimu kama utapenda uweke hii hapa option iwe on, zoom to mouse position. Manake kama mouse yangu ipo kwenye kamera, manake nataka ni zoom kwenye kamera, nataka nione kamera namna hiyo. Au kama ipo kwenye taa, basi ninaileta taa. Au kama ipo kwenye hii box la kwanza, nikizoom kwa kutumia mouse wheel hii, inakuja pale ambapo mimi nimeweka kasa yangu. So baada ya hapo unaweza tukasave hizo preference. Kama autosave ipo on, manake next time ukifungua inakuwa mambo bam bam. So yeah, hiyo nilikuwa nakuonyesha tu. So nachagua kila kitu na nina delete and then ninaileta ile reference yetu sasa iwe ndani ya Blender tuwe tunaiona. So nitakwenda kugawa hapa hivi Blender, hapa nitafanyia kazi huku naweka reference. So hapa nabadilisha, panaenda kuwa kama image editor and then nakwenda kule reference zangu zilipo, nachagua reference ya kwanza kabisa ambayo ni hii hapa, naileta hapo hivi. Maybe katika kutengeneza base shape naweza nikasema kwamba ngoja niilete na hapa katikati. Of course unaweza ukaileta katikati tu ikawa it's okay, lakini ya mimi nimeiweka kuna pembeni kwa sababu hii ya katikati nitakwenda kuifuta. So yeah, siende kuirename wala nini, naiacha kama ilivyo hapo, lakini tu nimeisogeza nyuma kutokea hapa center ilipo. Nikienda namba pad moja, jaribu tu kuiweka iwe katikati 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 namna hiyo. Kama unataka unaweza ukaja hapa afu ukasema kwamba opacity iwe on ili hii grid iweze kuiona. So yeah, probably labda hapo tutarekebisha, sio issue. So shift and A kwa ajili ya kuadd mesh na kwenda kuadd hii hapa circle namna hiyo, na vertices zetu naacha hivyo hivyo 10 na amini 32, and then ninakwenda ku scale down kwa sababu sasa hivi ni likubwa, yani speaker itakuwa ni kubwa sana. Hata ninavyo scale hivi bado itakuwa ni kubwa, lakini tutaipunguza tuko baadaye, so sio issue sana. Labda hii reference ni ishushe chini probably mpaka hapa. Nipo katika edit mode na nimechagua vertices zote, nipo katika front view na press E kwa ajili ya kuextrude katika Z axis na extrude mpaka hapa, and then E and S, E and S moja kwa moja na extrude kwenda nje, and then E and Z kwa ajili ya extrude kuelekea juu probably mpaka hapa. Yeah, natumia reference ya hapa katikati hapa kutokana na lenyewe jinsi lilivyokaa limekaa vibaya. E and S na scale kwenda ndani kidogo namna hiyo kwa ajili ya kuleta hako ka shape, and then E and Z naenda juu mpaka hapa, and then E and S naitoa nje. So katika kutoa nje unaweza ukajikuta umezidi au, lakini jitahidi tu kuwa precise namna hiyo, yani yeah, uilete mahali ambapo kweli ina deserve kuwepo. Unless otherwise unaweza ukachukua hii ya chini ukaikopia juu, lakini ya sio lazima iwe complicated namna hiyo. Au unless unaweza ukazoom ukaangalia namna hiyo tu kwa macho kwamba imeishia hapo na hii imeishia hapo, hamna mtu atakaye notice hicho kitu kidogo. So tena E and Z and then inaleta huku juu namna hiyo. So E and S na scale kuelekea ndani kidogo, E and Z naelekea juu namna hiyo, kaukuta kaweka kubwa kidogo. E and S kwa ajili ya kuelekea ndani namna hiyo. Baada ya hapo naenda katika wireframe view and then E and Z kwa ajili ya kushusha chini kidogo namna hiyo. Ninaiachia hapo, tutaendelea baadaye. Labda huku chini ninachofanya ni kwamba nasema E and S kwa ajili ya kufunga huko chini, E and S tena and then labda F kwa ajili ya kufunga. So inakuwa namna hiyo. So hii ndio basic shape ya speaker ambayo tunaitengeneza. Yani ipo hivi, yani ndio kinu chenyewe, yani mkito utaenda kuwa humo ndani. So niki right click naweza nikasema shade smooth, lakini shade smooth unaweza kuona linaonekana kidogo kama vile sio nzuri. So nikija hapa kwenye object data hapa, alafu nikaja hapa kwenye normal, nasema hii hapa auto smooth iwe on katika angle ya 30 hivyo hivyo. Unaweza ukaona sasa hivi inaonekana vizuri zaidi. Na vile vile ukija kwenye modifier unaweza uka add subdivision surface modifier au uka hold control na namba 1 au na namba 2 kutokana na level unazozitaka, maybe namba 2. Unaweza ukaona tayari kipo smooth namna hiyo, lakini tumeiharibu somehow, yani ile basic shape sasa imeharibika, imekuwa mbaya. Naenda ku tight hizi angle hizi kwa ku add loop cut. So control R na add loop cut hapa namna hiyo, control R na huku chini na add loop cut namna hiyo, control R ikitokea hiyo na click and then na slide hapa, nafikiri unajua control R. Haya mambo yote ni basic kwako, right? So control R na hapa na hapa hivi, yeah. So yeah. Na hapa hivi kote kwenye kona naenda ku tight na at least loop moja. Sehemu ambazo labda zitakuwa naona kuna haja ya kuongezea nyingine tutaongezea, lakini kwa sasa hivi tusitengeneze vertices nyingi sana. So yeah, control R ndio mchezo ninaocheza hapa. Kwa mfano hii hapa nimeiweka, lakini nataka niisogeze juu zaidi. Naichagua kwa kuhold alt na kuiclick and then G and G, yani G, double G. Double G inaniruhusu ni slide, sio ni bebe, ila ni slide along the edges. So control R na hapa hivi, control R kuelekea chini namna hiyo, probably mpaka hapa, and then control R kwa juu, tight kabisa hapo, control R upande huu moja, upande huu nyingine, control R hapa, control R hapa. Ningeweza kuchagua zote afu nika add bevel, au unaweza ukafanya hivyo, lakini yeah, it's up to you. Yote haya unayajua, so vitu kama hivyo. So yeah, unaweza ukaangalia kwamba inafanana kabisa na reference yetu sasa hivi. So hii hapa naweza nikaiondoa kwa sababu shape tayari tunayo. Nitakuwa naangalia huku kila kitu. Inafanana kabisa na hiyo, kusema tu utofauti utakuwa ni mdogo sana. Control S kwa ajili ya kusave kazi yako kule ambako inatakiwa iende. So yeah, mimi nakwenda kuisave somewhere. Class 1 project, natengeneza new folder hapo and then ninasema kwamba humu naweka project file and then na double click and then nasema save brand file. So yeah, na hapa hivi nina double click kwa ajili ya ku rename speaker. So very good, yeah. Yeah. Hii imekamilika. Upande wa shape unaweza ukatengeneza shape and then tukutane katika video inayokuja kwa ajili ya kuanza kutoboa toboa matundu ambayo yatakuwa ndio kama haya hapa, kama vile hizi sehemu ambazo kutakuwa kuna USB, sehemu ya USB, sehemu ya speaker, sehemu ya memory card hapa, pamoja na taa na ka switch hapo kapo pembeni hapo ka switch. So yeah, tukutane katika video inayokuja kwa ajili ya kufanya hivyo.